Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye runinga ya Kulmiye, ikiwa tumekuandalia taarifa chungu nzima kutoka pembe zote za nchi na hata ulimwengu kwa ujumla.
Ni tarehe 12 mwezi wa Juni mwaka 2020, ni usiku wa Ijumaa. Mwanzo kabisa tupate vidokezo. Yatani akiri alikabiliwa na kibarua kigumu kusahihisha bajeti.
Yasema madiwani wa Kirinyaga walifuata sheria kumwongoa Waiguru.
Sekta ya utalii yafaidika kubwa kwenye bajeti ya mwaka huu,
Wakenya watoa maoni tofauti kuhusu bajeti ya trilioni 2.7. Naam, karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Waziri wa Fedha Ukur Yatani ameungama kuwa bajeti aliyowasilisha bungeni Alhamisi ilitokana na maamuzi magumu
ambayo na maafisa yake walifikia kwa lengo la kuendeleza nchi hili kwa wakati huu mgumu.
Akiongea na wanahabari muda mfupi baada ya kusoma bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka huu na mwaka ujao, Yatani alipongeza wadau wote walioshiriki katika mchakato wa utayarishaji wa bajeti.
Through this budget, therefore, Mr. Speaker, our focus will be, first, to roll out an economic stimulus program that will catalyze economic activity, provide livelihoods to Kenyans, and enable businesses to recover from the adverse effects of COVID-19 pandemic.
Kwa muda wa saa 1 na dakika 40, Bwana Yatani alisoma bajeti akiangazia ya afya, usalama, ajenda nne za maendeleo za serikali, kati ya mengine muhimu kwa taifa hili. Alisema wahudumu hao watafanya kazi chini ya kandarasi ya mwaka mmoja, hasa katika maeneo ya mashinani yaliyokabiliwa na uhaba mkubwa wa wahudumu hao. Vilevile alitenga shilingi milioni 500 kufadhili mpango wa ununuzi wa vitanda 20,000 vilivyotengwa humu nchini na vitakavyosambazwa katika hospitali za umma.
The rehabilitation of access roads and footbridges will optimize the use of local labor and materials, thereby generating short-term employment for thousands of youth.
Vilevile katika bajeti hii ambayo itaanza kutekelezwa kuanzia Julai tarehe 1, Waziri Yatani atenga bilioni 3.6 kutoka Benki ya Maendeleo Afrika, shilingi bilioni 7.5 kutoka mpango wa ustawishaji miji na shilingi bilioni 1.1 kwa gharamia ujenzi wa masoko katika maeneo ya Gikomba, Githurai, Chaka, Kamukunji. Na kuhusiana na mpango wa kufufua uchumi ulioathirika na janga la COVID-19, Yatani alisema wizara yake itahakikisha kuwa shilingi bilioni 10 zilizotengwa kwa ajili ya mpango wa kazi mitaani zinawafaidi vijana wanaostahili.
The Kazi Mtaani program targets to employ at least 200,000 youth.
Ikran Deko, Runinga ya Kulmiye.
Mahakama Kuu imetupilia mbali ombi la gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru
la kutaka kuondolewa mamlakani na madiwani wa kaunti hiyo.
Jaji Weldon Korir aliamuru kwamba madiwani wa kaunti ya Kirinyaga hawakukiuka amri zozote za koti na walifuata sheria kufanya hivyo.
Bi Waiguru alienda kotini kuiomba koti kusimamisha kung'atuliwa kwake mamlakani, akidai madiwani hao walikiuka amri ya koti.
Na huyo alijitetea kuwa madiwani hao walikiuka amri ya koti, akidai koti ilikuwa tayari imesimamisha kwa muda madiwani hao kujadili kung'atuliwa kwake kwa sababu ya janga la virusi vya korona.
Bi Waiguru hata hivyo alikuwa ameiomba koti itupilie mbali uamuzi huo wa madiwani hao, lakini ombi lake likakataliwa na madiwani 23 kati ya 33 waliunga mkono kutolewa kwa Waiguru kutoka kiti cha ugavana, huku suala hilo sasa likielekea katika bunge la Seneti. Utalii ni miongoni mwa sekta zimejitolea kitita kikubwa cha makadirio ya fedha baada ya sekta hiyo kulemazwa na virusi vya korona.
Katika makadirio hiyo, waziri wa fedha Bwana Ukur Yatani ametenga shilingi bilioni 3 kando na kupiga jeki sekta hiyo, ametenga shilingi bilioni 2 kwa hudumia wanyamapori.
Kutosha haitoshi. Ukiangalia tu mishahara ya watu katika industry ya hoteli, ha?
Kwa mwaka moja ni much more than 2 billion. Ni karibu 14-15 billion kwa mwaka moja. Kwa hivyo hii 2 billion ni kidogo sana.
Hazitoshi hizo, hata nikifikiria, nikijaribu kugawa hata sekta ya Mombasa peke yake, hizo hakuna kitu zitasaidia, sababu hoteli ni nyingi. Hata ikifunguliwa, kitu cha kwanza ni domestic tourism itaanzia. Sasa ndio wawekeze pesa nyingi kwa upande wa international tourism, ndio watalii waanze kujua sasa hoteli zimefunguliwa, sianze kurudi kama vile kazi ilikuwa miaka hii ingine ya zamani.
Lakini serikali iangalie recurring expenses zao wanaweza kukata namna gani. Tukate, tuchukue very radical decisions ya serikali ili pesa iwe kuja kwa nchi kudevelop na kuuza nchi yetu.
Sababu marketing ndio itarudishia utalii wetu kulingana na vile huwa
Iliyosubiriwa kwa hamu kuna Wakenya hususan kipindi hiki cha COVID-19 imeathirika kila sekta humu nchini.
Kila eneo lililotaraji litapigwa jeki katika utega uchumi, huku wengi wakitarajia bidhaa muhimu au ushuru wa bidhaa muhimu zitapunguzwa.
Hebu tupate maoni ya Kenya tofauti.
Vijana wengi wakipata pesa kidogo wanayapotelea kwa pombe. Sasa mimi nashukuru nini budget kuongezwa kwa pesa kwa pombe. Vijana wengi hawatafanya kazi, wataamka asubuhi wanatangulia pombe kwanza.
Wazee pia wanafaa wakidhi vizuri, kwa sababu hao ndo walitujenga taifa likianza, hao ndo vizazi zile za kwanza.
Kwa mwaka sisi shamba eka moja, total expenses zenye tunatumia kwa mpaka mahindi ingie kwa store na iende mpaka cereal, tunatumia 29,000. Hiyo ndio gharama ya eka moja.
This plan was premised on a
Uliza baba kuhusu na budget. Sasa ningefuatilia aje na niko njaa? Sasa mimi nilikuwa kwa kazi. So kama ingetuangalia, kwanza angetupea chakula. Sikutupea sanitizer.
Ngeonelea tax kubwa wasikuja kutafutilia kwa wananchi wale wanafanya kazi ndogo ndogo kwa wakati kama hii, lakini kwa zile pesa serikali inapewa na watu wanawapea grants, kuna maloans wanatafuta, wasifinyilie wananchi.
Side ya tasks kama sisi wananchi ya chini ndio, ingawa sababu kila mara tuoni kabisa kama inatusaidia kabisa, kwa sababu tax kabisa ndio inatuumiza kabisa. Kama kuna siku serikali inaweza kutuangalilia, ukienda kununua hata kama unaweza nunua hata sukari rudi chini, maziwa ya kawaida ingekuwa inatusaidia.
Na mpenzi mtazamaji, wanasema neno asante likipewa na yule mtu asiokuwa na shukrani hajali hathamini, lakini shukrani sifa kwa mtu atakayetia maanani. Mwisho utakasema
Asante sana kwa kuweza kuwa runinga ya Kulmiye pamoja na kufanikisha mpango mzima wa runinga ya Kulmiye. Nilikuwa Ikran Deko,
nami nilikuwa Abdulhafidh Mchina.
Kwaheri.